Mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha alikuwa anazungumza na wanahabari kwenye moja ya majukwaa mkoani Tabora kwenye mambo kadha, lakini mojawapo alikuwa anagusia maendeleo ya timu ya Tabora na namna ambavyo wameandaa mpango mkakati wa kuhamasisha Tabora United iweze kufanya vizuri kwenye ligi kuu.
Mm. Ndio. Mm.
Moja eneo alikuwa anatoa hamasa kwamba wao wamejiandaa, Tabora ikifika nafasi 4 za juu watatoa milioni 200 kama eneo la zawadi. Ilikuwa sehemu ya maongezi.
Mm.
Lakini kuna kitu alikisema kuhusiana na waamuzi.
Mm.
Alisema kwamba waamuzi watakaoenda kuchezesha mechi Tabora uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wanatakiwa wajitathmini.
Mhm.
Wakiendelea kuboronga ikatokea vurugu uwanjani, hatozuia maskari, yani hatozuia watu kuendelea na rabsha rabsha, na matokeo yake atawaacha wale askari, yani vurumai iendelee.
Eh, eh. Mhm.
Maana sikuona na muamuzi.
Mpambano kati ya raia sasa na mwamuzi.
Kauli ambayo alitoa kipindi cha miezi miwili kama iliyopita hivi.
Kwa nini ilifikia huko?
Ilifikia kwa sababu aliona kuna mapungufu ya waamuzi kwenye ligi, ikafika tu akatoa kama angalizo kwamba mwamuzi yote ataenda kuchezesha mechi kule Ali Hassan Mwinyi Tabora, awe anasimamia sheria.
Mm. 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 Okay.
Ikitokea hajasimamia sheria na akazua hali ya sintofahamu, yeye sasa askari wake wale hatu wataka wajihusishe kwenye hiyo vurumai.
Kwa hiyo atawaji.
Waamuzi watajitoa wenyewe mikononi mwa raia.
Du.
Sasa tulijadili siku moja kwenye Sports HQ, kila mtu alikuwa na mtazamo, lakini ile kauli ilivyoishi dudumizi tukadudumia, tukapata taarifa za kikachero kwamba ile kauli inaelezwa baadhi ya waamuzi wa ligi kuu
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
wanakwepa kuchezesha mechi za Tabora na wengine hawako tayari kuhofia kwenda kuchezesha mechi, alafu ikatokea pungufu la mwamuzi la kibinadamu
Aha. La kibinadamu linaloitwa la kibinadamu.
ambalo sasa kuna utashi wa kuchambua la kibinadamu kati ya mtazamaji shabiki, mtazamaji mweledi, mwamuzi wa zamani, mtazamaji mchambuzi na mtu mwingine yoyote.
Mm. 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 Mm.
Tunatofautiana kwenye kujua hiki alichokifanya mwamuzi ni mapungufu ya kibinadamu, kwa sababu kiukweli kitu ambacho hatuwezi kuficha, waamuzi kuna muda anafanya mapungufu ya kibinadamu kama ambavyo sisi hatujakamilika, aidha kutoona tukio kwa wakati kutokana na watu kuwa wamekuwa wengi kwenye eneo moja na hajaona tukio fulani.
Mm. Mhm. Mm.
Wote wale watatu na wanne yule wa akiba tunamuita fourth official ambaye anasimama pale kwenye mstari na kuruhusu substitution na kutunza muda na kuangalia matukio mengine yanavyoendelea.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana kabisa hilo tukio likatokea kutokana na mchezaji alivyogeuka, mpira ulivyo na mwenzake alivyo, yani wao wasione.
Mhm.
Kwa hiyo akawa kwenye nafasi ya kushindwa kuamua. Lakini sasa wewe unaitazama kwenye TV au uko jukwani, kuna eneo umekaa umeona, unashinikiza muamuzi aamue hivyo.
Mm. Mm.
Sasa yule anayeona hivyo anaweza akawa chanzo cha vurugu. Sasa yawezekana waamuzi wamejitafakari, ikitokea tupo Tabora, dimba la Ali Hassan Mwinyi,
Usalama wao.
alafu mechi imeenda, kuna tukio ambalo limepelekea Tabora isawazishiwe goli au ifungwe goli kutokana na mapungufu ya kibinadamu. Vipi raia wakiamua kufanya vurugu na mkuu wa mkoa aishasema yeye yani atazuia askari wake na maamuzi atajitoa wenyewe, itakuwaje?
Askari wasiingilie.
Sasa hiyo imechangia baadhi ya waamuzi kuona bana, utachezesha mechi ya Tabora.
Na
Hapana hapana. Hapana hapana.
Wanaikwepa.
na inaruhusiwa akikataa kama hivyo.
Hapana hapana. Sasa anakuwa anatoa sababu kwenye kazi, ni kama professional nyingine.
Ah, okay.
Bwana, mimi nimepangwa nichezeshe mechi ya Tunu FC dhidi ya Mutente FC.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini mimi kwa ninavyojiona siwezi. Kwa nini? Labda siko sawa saikolojia, naomba niwe hata mwamuzi wa akiba.
Mm. Mm. Mm.
Au kutokana na kauli ambayo aliongea Tunu FC kwamba wakipoteza na mwamuzi akawa amefanya tatizo la binadamu, vurugu zitaendelea, hatakuwa na usalama, mimi kwangu nimehofia.
Mm. Okay.
Vitu vya namna hiyo. Hoja yako inatakiwa iwe na mashiko, watu waweze kukuondoa kwenye orodha. Huwa inatokea na wanajenga hoja.
Na wanajenga hoja zinakubaliwa.
Moja wapo ndio hiyo sasa, kwamba bwana, mechi ya Tabora waamuzi wanahofia kupangwa kwa sababu ya kuhofia usalama wao kutokana na kauli ile iliyotoka.
Okay. Sasa Sasa inaathiri.
Na hawa ni wale ambao wanaogopa kwenda.
Mhm.
Lakini kundi la pili ni waamuzi ambao wanapata pressure kutokana na hiyo kauli wakati wanachezesha mechi za Tabora.
Mm.
Unajua kwamba hapa tulishapigwa mkwara, kwa hiyo ngoja tu hivi.
Hapa tushapigwa mkwara, ngoja tuishi hivi. Si unaelewa? Na matukio mengi ni yale ya kuwa ni mpira ya 50-50, Tabora unakuwa unanufaika na nini. Inaelezwa ni moja ya athari ya ile kauli ambayo imezungumzwa. Sasa mimi niko natamani mambo mawili yatokee ili kuweka mambo sawa.
Yep. Mosi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora atoke aifafanue vizuri kauli yake. Moja. Pili, bodi ya ligi, kwa sababu ndio ambayo inaongoza waamuzi kwenye hii michezo, imtake yeye afafanue hiyo kauli ili kutoa hali ya sintofahamu kwa baadhi ya waamuzi. Si unaelewa? Unaweza kaiongelea kauli kwa namna ambavyo unaiongelea ukahisi unaongea kawaida, lakini kuna kitu kinaitwa mapokeo.
Sasa ikaja na mapokeo tofauti kabisa.
Sasa mtu anayepokea ana judge kutokana na uwezo wake wa kufikiri, kutokana na maarifa yake alivyo. Yeye atakavyokuja anajibu amekuja nalo kutokana na kauli yako. Wewe sasa utakuwa na kazi kumwambia mimi sikuwaza hivyo, nitaka iwe hivi. Mtu anakwambia wewe ulivyosema mimi nilipokea hivi. Sasa inawezekana yeye anaona alizungumza kama kitu chepesi au aliona kama anakemea, kumbe kuna hofu imejitokeza ya waamuzi kutaka kuchezesha mechi za Tabora.
Ambayo inaleta athari sasa pia hata kwa timu.
Yes. Kwa sababu Tabora sasa imekuwa kama ina kifua cha kuogopeka sasa. Sio, unanielewa? Kwa sababu mimi ninavyofahamu viongozi wa hizi timu, timu yao ikifungwa tu, sababu ya mwamuzi haiachi kutajwa. Sio, unaelewa? Either iwe penalty au isiwe. Kwa sababu hata yule anayekwatua mtu kabisa, sisi tunaona bwana hii penalty, mchezaji anamfuata mwamuzi anamkatalia, anambia hapana bwana, mimi nimegusa mpira bwana.
Hiyo sio
Ila sisi tunasema huyu mchezaji anajitetea tu. Lakini yule ukimhoji utakwambia mwamuzi alitoa penalty, mimi naona ilikuwa sawa, lakini ni tukio la ukweli. Kwa hiyo kuna muda hizi hisia za mpira zinachukua viongozi, wachezaji na wahusika wengine kufanya tusitoe maamuzi sahihi kama ambavyo tukio lilivyo. Kwa hiyo mimi nadhani haya mawili yakifanyika kutakuwa kuna hali ya utofauti. Mwamuzi anaweza karudi kwenye ushwari, kutaka akipangwa mechi ya Tabora United atakuwa tayari kwenda kuchezesha, au wale ambao hawana shida lakini wanapata pressure kwenye ile mechi, matukio yanavyoenda wanaweza kaathiriwa wasitoe matokeo mazuri. Kwa hiyo ni kauli kubwa ambayo sisi tulijadili, lakini nimeona sasa imekuwa na muendelezo kwamba waamuzi sasa inafika hatua anapangwa mechi ya Tabora, inaelezwa wapo ambao wanazikataa kutokana na ile kauli kuhofia usalama wao.
Lakini unaona uwezekano wa mkuu wa mkoa wa Tabora kutoka na kuzungumza?
Bila shaka, yani dudumizi ni kubwa. Dudumizi?
Ni kubwa.
Hizi salamu zikimfikia ataona tija ya kujieleza. Tukiona kimya tutamtafuta kumfanya itolee ufafanuzi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa kuna muda wa yeye kuvolunteer kuzungumza, then baadaye tutaona tunachukua hatua gani.
Sawa. Asante Dudumizi.
Asante.